Naam, dakika 90 zimekamilika hapa katika uwanja wa Taifa Kahama, mchezo namba 11 kundi D. Ilikuwa ni mechi kati ya vijana wa timu ya Eagle Sports Academy kutokea Nyasubi, walikuwa wanacheza na timu ya vijana wa Mnarani kutokea Mongoro. Mchezo umekamilika kwa Eagle kupata ushindi magoli 2-0, na wao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo. Nataka kupata tathmini ya ufundi ambavyo wachezaji wenyewe wameona. Bulugu umecheza vizuri sana mkapata ushindi magoli mawili, lakini kutokana na makosa kadhaa ambayo mlikuwa mnayafanya kwenye eneo lenu la ulinzi. Nini shida leo?
Shida kibwa tunacheza mechi nyingi hapa, yani tupate muda wa kupumzika, ila tunajitahidi hivyo hivyo, tunacheza game vizuri tu.
Okay.
Yeah.
Mechi kwa ujumla ilikuwaje na wapinzani wenu, una nini cha kusema kile ambacho umekiona?
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo wetu salama. Pia wapinzani wetu wazuri, tuliingia kuwaheshimu japokuwa na wenyewe walituheshimu, ila tumecheza vizuri, tumepata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mwalimu wetu pia kwa kutupa maelekezo na sisi tunayafuata hivyo tu.
Mna malengo gani kwenye haya mashindano kama wachezaji kwa namna hivi ambapo mmeanza?
Malengo yetu si ni kufika fainali, na si fainali tu, bali ni kubeba ubingwa huu wa wilaya ili twende mbele zaidi.
Unawaahidi nini sasa mashabiki wenu wa Nyihogo, I mean Nyasubi na wale ambao wanaipenda Eagle Sports?
Kikubwa mashabiki wetu waendelee kutusapoti tu, si ni timu nzuri pia, yani wanatusapoti hivyo tu.
Shukrani sana.
Sasa
Huyo ni Bulugu, captain wa timu ya vijana wa Eagle Sports. Nataka tuzungumze pia na Alfred Sanderson. Mecheza vizuri, kwanza hongera na kuona msimu wa pili kwenye ligi ya Gold FM Champions League. Ulicheza vizuri sana msimu uliopita na hii ni Super League ambako unacheza pia. Nimekuona umecheza vizuri sana. Nini tathmini, mmekosea wapi mmeruhusu magoli mawili Sanderson?
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wametumia nafasi zao, makosa ambayo tumefanya ni madogo madogo, lakini ticha yupo ataenda kuyafanyia kazi, na sisi wachezaji wenyewe tumejifunza kulingana na makosa yetu.
Walikuwa wazuri sana wapinzani wenu kiasi ambacho imepelekea mmepoteza mchezo.
Hamna, kawaida tu, yani ni size kabisa, lakini sema tu nafasi zao wametumia na sisi makosa yetu fresh tu tujifunza.
Pengine mechi inayofuata sasa mnajiandaaje katika mechi inayofuata? Mnaionaje nafasi yenu ya kwenda kwenye hatua ya 16 bora?
Kwenye 16 bora lazima tuende na mechi mbili zinazofuata lazima tushinde. Yani hiyo tunahakikishia kabisa mashabiki zetu lazima tushinde hizo mechi mbili zote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hao ni makapteni wa timu zote mbili ambao wakizungumza baada ya mchezo kuwa umekamilika. Ninao makocha wa hizi timu mbili. Niwape pongezi sana Elisha Emmanuel. Mnafundisha mpira na kufundisha kwenu leo kunaonekana. Wale wachezaji ambao mmewatengeneza wenyewe leo wana perform na wameprove kile ambacho wenyewe mnawafundisha. Hii inatoa taswira gani hii?
Cha kwanza sisi kwenye tournament kama hizi ndio mara ya kwanza tunaingiza vijana ambao wanafanya mazoezi. Kwa hiyo wale ambao tunawaamini tumewaleta kwenye mashindano. Tumejipanga na taswira yetu ni kuhakikisha tunaenda mbele na kupata matokeo. Sio kitu kibaya. Haya ni mashindano, hatuji kujaribu. Ukisema umeleta watoto ni wewe. Sisi tunatafuta kitu. Sisi tumekuja kutafuta kitu na tutakuhakikishia tutapata kitu kwa sababu tulikuwa kwenye ligi Tabora. Nadhani umeona kilichotokea. Tumecheza mechi juzi finali Tabora. Tumefika humu, yani ingekuwa uwezekano wa kubadilisha upo tungekuwa tushaomba tubadilishe. Lakini taswira yetu nakwambia utaiona Eagle inacheza vizuri zaidi kadri tunavyokwenda mbele.
Kwa namna ambavyo mmecheza mashindano unayaonaje? Na wapinzani wenu na umewaonaje Mnarani? Wamewapa challenge ya kiwango gani?
Timu yoyote tunayokutana nayo kwenye mashindano lazima ilete challenge kwa sababu kila mtu amejipanga. Sisi tumeanza vizuri, tumepata matokeo, tumejaribu kutengeneza kila aina ya mtego uwanjani kuhakikisha tunapata matokeo. Na wao walikuwa bora baadhi ya sehemu, walijitahidi ku minimize makosa na ndio maana unaona hawajatengeneza makosa mengi sana, lakini nafasi ambazo zimetokea tumeweza kuadhibu. Tutajipanga, tutakuja vizuri zaidi kadri tunavyokwenda mbele, utaiona Eagle kwenye mipango mikubwa sana. Lakini lengo letu wapo vijana, tunawachanganya wazoefu na vijana ili tuhakikishe tunapata ambacho tunakusudia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ninaye pia Diego, I mean kocha Guardiola Frank. Hongereni sana, mmecheza vizuri sana na mmefanikiwa pengine mmefanikiwa kupata kupoteza mchezo, mmepoteza kwa kufunga magoli 2-0. Kiufundi tuambie ulizidiwa wapi na mwenzako? Tazame kamera.
Kifundi naweza nikaitazama kwa engo kwamba wenyewe wametuzidi kwa experience. Walikuwa na wachezaji baadhi ambao ni experience. Kwa hiyo wametumia makosa ambao wachezaji wangu bado ndo wanakuja. Yaani ni academy wanakuja. Kwa hiyo makosa yao binafsi kwa hawa jamaa wana experience ndio wametuadhibu goli mbili hizo. Goli la kwanza first half na second half goli moja.
Kwa namna ambavyo umeona timu yako ilivyo, umesema mmezidiwa uzoefu. Kwa hali ilivyo sasa, kama wachezaji wako wanakosa uzoefu, unahisi utakipata unachokihitaji ama mmekuja kuwakuza vijana ama kutafuta ubingwa?
Tukipata tunachokihitaji, maana kupoteza game moja sio kama tumepoteza mashindano.
Bado tuna nia na mechi ya kwanza ndio fundisho kwetu. Kwa hiyo mechi zinazokuja mbili lazima tuwe makini na lazima tufanyie makosa, tuende kwenye training ground tufanyie mapungufu makosa, tuyafanyie kazi ili next game tuje tumekamilika kwenye kila idara, ili tuweze kupata magoli, matokeo mechi mbili hizo zijazo, ili tuweze kusonga mbele na mashindano. Nia yetu sisi ni ubingwa. Hiyo liko wazi. Hakuna mtu anayekuja kukuza vipaji. No. Nia ni ubingwa. Ili watu wana Mongola wote wametuamini, Nyashimbi, Kinaga wote wametuamini, wameona sisi tunaweza. Kwa hiyo lazima tuje kuwania ushindi tu. Kwa hiyo mechi ya kwanza isiwakate moyo, naambia tutapambana, vijana wako sawa, vijana wa nyumbani wote wako sawa, tutapambana ili tupate matokeo ili tuweze kusonga mbele na mashindano.
Wamewazidi sana kiufundi wapinzani wenu.
Hawajatuzidi sana. Ni baadhi ya wachezaji hata kiangalia wenyewe ni engo wachezaji kama wawili watatu, kuna Miraji na somebody nani yule. Hao ndio wamefanya tu utofauti wao, lakini walikuwa the same Eagle ambao tunawajua tunacheza nao wasingetoboa. Na wenyewe wanajua, hata Eagle sehemu anajua Elisha. Mara tushacheza naye mara kibao. Kwa hiyo wanajua ni wachezaji wawili wale Miraji na somebody nani yule ndio wamefanya mechi kugeuka. So pongezi kwao.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, dakika 90 zimekamilika hapa. Nyuma ya kamera ni Peter Kimisha, Hans Kim na mwitaga hivyo. Mimi ni Philipo Chimi, fundi. Hii ni Gold TV. Endelea kusubscribe, usiache kubonyeza kitufe cha alama ya kengele kusudi unapata matukio yote kijamii, kisiasa, matukio, michezo, burudani na kila kitu ni hapa Gold TV. Ciao.